Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Mimi
Jike na sisi tupate kakitu. Huyu Langat, huyu ndiye tunataka tutoe. Hakuna faida tutapata hapo kwa hii Langat. Langat tunamtoa sisi, tunachukua pesa, tunakaa maisha mazuri, na MCA ametuahidi mambo mazuri. Hata gari alisema ukikubali atakununulia gari moja uwe unatembea nayo.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
James akakupigia.
James, Officer James amenipigia simu akaniambia anataka tupatane na yeye hapo juu.
Officer.
Kuna mambo anataka tuongee kabla mpatane na yeye.
Sasa it's now obvious, eh?
Nadhani
Unajua James ameshinda akinitoroka toroka, ananiambia sijui ako mgonjwa, ako hospitali, sijui nini.
Si nilikwambia huyu nani namshuku. Si nakwambia.
Na sasa hiyo nilikuwa namuona live na nani na huyo na MCA.
Umewaona saa hii leo hii?
Niliwaona, si nimepigia simu nikamwambia nimefika huko station ya yuko. Cha sign in. Nampigia simu amesema ameenda shughuli ya hospitali. Yeah. So jamaa nikamshuku tu. So nikajaribu kuangalia kwa simu mahali yako.
Nilikwambia
Nikamwona anaelekea hata mahali hakuna, yani hakuna njia.
huyo mtu namshuku. Huyo mtu namshuku. Kwa nini amenipigia simu?
So ni kama ametuma.
Na yule MC.
Sasa what you do, eh? Chusi umejitolea.
Nimeja kabisa kukusaidia.
Unajua hii
Sasa ni hii ya ni ile ya damu.
shida ni wewe ulileta. Si ni kweli? Hii shida ni wewe ulileta.
Hata kama sio mimi nilileta, nimeamua kukusaidia.
Sasa, yeah? Sasa kuna kesi nafaa kuwa nachunguza. Nafaa kuwa na investigate kesi nyingine fulani hapa. So juu ni wewe ulileta, ni wewe utamaliza.
Ni sawa, hakuna shida.
Kama unataka kuisha, utamaliza.
Ni sawa.
So you have to fight for it kama unataka kuisha.
Yeah. Nimeamua kukusaidia mpaka mwisho. Tasimama nawe mpaka mwisho.
Na isikuwe ni blackmail najaribu kunifanyia.
Ah, hapana. Nimesimama na Mungu na Mungu mmoja tu ananijua.
Sasa ndio naweza sema Mungu je, hey, ni kubaya.
Hey, ofisa, mimi si nilikwambia siwezi danganya na jina ya Mungu.
Sasa kitu iko so far uko sawa, una cooperate, uniambie ile kitu umeambiwa. So what you do, na nitakuwekea tu mic bado. And then
Najua hata MC hakujua kaa tulikuwa tunamrekodi.
Samaritan nitaongea naye. Ah, hakuna mtu anafaa kujua sasa.
Hata sitawezi kubali wajue.
Samaritan anafaa, nitampanga Samaritan tena aweke tena kamera, ile kamera inayo, alafu ya secret.
Okay.
Tuone hii mambo mahali itatuelekeza.
Nakwambia mambo yako lazima itakuwa sawa.
Lakini ya.
Hii kesi yako lazima watairelease.
Sasa unaona hii mic ndio nitakuwekea.
So utaiweka tu hapa.
Na naona vile ulikaa ukiwa na MCA. So behave hivyo. Usijishuku kabisa. Usijaribu kujishuku. Kwa sawa? Sikaanguka. Ukiwa na kuficha nione kamera unasema. Kwa sawa?
Hakuna mtu atajua.
And then hatujapatana, si ndio? Kuna mahali tumepatana nawe?
Hapana, hakuna.
Hujaniona leo. Yeah. And nataka uplay along.
Sawa.
Utamuuliza na Langat ako wapi? Umesikia? Sasa naye na Langat ako wapi? Ulikuwa ufanye kazi naye. Ndio wasishuku anything. Okay? So acha niende nipangane na kina Samaritan.
Uambie ndio wachukue kamera waturekod
Yeah, lazima pia turekodi. Najua tunataka sauti is not enough. Tunataka pia kamera.
Kwanza mimi mambo na hiyo ofisa, huyo ofisa mimi namuogopa. Sijui kwa nini namshuku.
Tutajua mambo yake itajulikana.
Sijui kwa nini namshuku.
Tumedeal na watu kama wangapi? Kweli? Hata mimi siamini. Na ameshinda akinidanganya danganya.
Mambo ni mabaya huku nje.
Leo amenitoroka toroka.
Unajua tunaambiwaga huku nje hakuna marafiki.
Sijamuona.
Sasa ndio nimeanza kuamini si huku nje. Mambo ni baya. Mambo ni baya kabisa.
Straight.
Yes?
Yaani ni nitafute Sama tupangane naye.
Sawa.
Wenda tu muongee naye. Lakini usijishuku, sawa?
Naenda ile place. Unaona ile place mlikuwa jana? Hapo ndio ameniambia tupatane na yeye.
Ni sawa.
Sawa.
Bado Joyce, umepotelea wapi?
Poa sana. Niko tu.
Nimekutafuta sana. Fanya vizuri sana.
Eh.
Sasa ile maneno yetu ndio nitakutafutia.
Okay.
Kwa nini unakataa?
Na kwani mnajuana na kwani
Daktari kidogo tu. Kidogo ni ile kazi yetu tunataka tufanye. Sasa ile mambo
na ofisa rafiki yangu ako wapi? Ofisa Langat.
sasa nimemwacha kidogo, hata yeye ameniambia nikuje hapa nikukojee.
Uh-huh.
Nimemwambia tunakutana, nimemwambia tunakutana wewe.
Oh, kwa hivyo leo hakuji. Uh-huh.
Sasa huyo achana naye kwanza kidogo tuongee ile mambo yetu.
Uh-huh. Okay.
Sasa unajua hii mzunguko yetu na ile maneno inaleta.
Eh,
Sasa kwa nini unakataa maneno ya mkubwa?
mkubwa mkubwa mgani?
Si huyu MCA yetu. Kwa nini unakataa hizo pesa? Na anafanya mambo mazuri, anataka kukusaidia mama. Utasaidika ukikataa hiyo maneno?
Yaani ofisa mpaka huko side ya MCA.
Mimi nasaidia tu. Mimi nataka hii wewe usaidike na sisi tupate kakitu. Huyu Langat, huyu ndiye tunataka tutoe. Hakuna faida tutapata hapo kwa hii Langat. Langat tunamtoa sisi, tunachukua pesa, tunakaa maisha mazuri, na MCA ametuahidi mambo mazuri. Hata gari alisema ukikubali atakununulia gari moja, uwe unatembea nayo, sio unatembea miguu kama mfugo.
Mhm. Yaani nidanganya ndio ninunuliwe kagari. Eh.
Hapa tukudanganya.
Na kweli hapo kuna idea mzuri kagari, gari. Unajua gari si ya shilingi 2.
Usiwe unatembea,
Pia hata jambo jingine liko hapa, hata mseme umepeleka hiyo kesi kivipi, hii mambo inahusiana na watu wakubwa wakubwa pale, inahusiana pia hadi uhai, pia hadi afya yako na kila kitu chako.
Mhm. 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 Mhm.
So hapa kuna pale ambapo inafikia pahali unakubali yale ambayo umeahidiwa, heri uchukue kitu ambacho uko nacho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndio maana katika Kiingereza wakasema money is honey.
Mhm.
Kila kitu tu na uchukue pale mambo haja tu na uweke chini ya maji.
Mhm.
Kwa tunasema iwe siri kabisa, iwe siri sirini, mambo yetu tumalize hiyo, ule tuachane naye hali yake, aendelee na kesi yake.
Mhm.
si mambo kubwa. Hii mambo inafanyikaga
Lakini mnajua sasa hamfai kuwa mnafanyia huyu OCS hivi.
Hata hafanyiwi lolote.
Huyu ofisa amejaribu kufanya.
Huwa tunasema lazima kitu kimoja kifanyike ili kingine kitendeke.
Mhm.
Unaona, lazima hivyo ndivyo ilivyo. Hata katika sherehe tunasema lazima huyu ng'ombe achinjwe ili sisi tule nyama
Mhm.
watu washerehekee.
tufurahie, ili tule minofu yenyewe.
Mhm.
So lazima hapa, lazima kuna moja, lazima kuwe sacrifice moja itolewe.
Mhm.
Ambaye sasa ukiangalia hata wewe ni pande gani utaelekea. Upande ule mwingine bado na hamtaweza bado. Unaona?
Mhm.
Huwezi shindana na, wanasema huwezi shindana na ndovu kunya. Huwezi, ukiamua uende pale bado utalemewa tu. Hata kesi iende kotini na nini utalemewa tu.
Na huyu ofisa niye kizuizi ya hii mambo iende vizuri. Yeye ndiye analeta mambo hii, mambo hii, mambo hii. Lakini tukishirikiana hivi tutasema yeye ndiye anaharibu
Mhm.
Na hapa tunasema wengi wape.
na wengi hapa.
Wengi wape.
Mhm. Mhm.
Usipowapatia watajinyakulia.
Mhm.
Na si ati si hatujafika kiwango cha kukutishia ama ni nini. Wengi wape.
Tuongee vizuri hii mambo tusikie, tuchukue chenye mkubwa anasema, mambo yako ikuwe sawa.
Na uzuri yale yote ukitupatia ofa yako pia kila kitu kiko tayari.
Ama utataka ngapi? Utataka ngapi? Utataka ngapi? Ndio hii maneno
Sasa anasema atanipea ngapi?
Wewe hebu jipakulie.
si alikuwa amekwambia, si mlikuwa mmeongea? Si ulikuwa umeambiwa hesabu? Na unakataa, unataka sasa ongeze kiasi gani? Ako tayari kukuweka vizuri.
Alafu jambo jingine hapo unafaa kubali, already the damage is done.
Yeah.
Tayari ishafanyika. Unajua si ati unaenda kufanywa, tayari mambo ishafanyika sasa. Sasa ni wewe mwenyewe.
Na sasa nikuulize daktari.
Damage ishatendeka.
Daktari, mbona
Maovu yashafanyika yote. Na ni hivyo ilivyo.
unadanganya?
Hata kama hakuna kudanganya kule, tunakwambia ile mambo ambayo iko na venye sasa ya hali venye ilivyo sasa hivi.
Ni kazi
Unaona?
Lakini si uko sure ile kitu haikumatch? Ile test zenye ulitufanyia na ofisa si uko sure ija match?
Ndio maana hata hatutaki hata kuzungumzia hayo sasa, tuanze kukesi, tuanze nini, tunakubaliana venye mambo ilivyo.
Kwanza sema kama ni kweli ama si kweli. Ili match ama haikumatch?
Siwezi sema kwa sasa.
hiyo.
Hata hakuna kitu moja tunaweza ongelea na nyinyi.
Unaona? Kitu ambacho hapa hata kilikuwa muhimu sana ni tukubaliane, tumalize hiyo maneno, hiyo kesi ishe.
Sikiza mama, sikiza mama, hii maneno hii ya kumachi na nini, hiyo ndio nataka tuachane nayo.
Ni kweli tutaachana, hata tuko pamoja by the way, si ati nawaruka, siwezi waruka.
Wewe ya
Juu hata saizi tukisema
Mbona niwaruke?
sasa wewe, hii maneno
hata ukijua ukweli.
Mhm.
yote
Lakini si ilikuwa ya uongo. Unajua nilikusikia, nilisikia kila kitu mpaka mkiongea na wakili.
hiyo tulichora ndio tupate pesa. Si unajua hapa kuna pesa.
Sasa pesa na Mungu.
Sasa ni wewe na wewe upate pesa, tutajirike.
Pesa na Mungu nini ya maana?
Mungu si ndiye anatupatia hii ujanja.
Mungu ndiye anapatia
Uja.
Si Mungu ndiye anatupatia hii ujanja.
hadi hizo pesa.
Na Mungu ndiye hupeana pesa.
Hey.
Sasa si Mungu amepitia hapa kwa MCA. Tunapata pesa, tutatoa wapi?
Yaani mnaamini binadamu kuliko venye mnaamini Mungu.
Si Mungu ndiye anafanya hizo pesa zipatikane. Akatuchagua sisi.
Sasa hii pesa itawafikisha wapi?
Ni kusukuma tu maisha. Tukishasukuma hiyo ingine nayo Mungu anapanga.
Alafu unaona hiyo deal yenye unaona ni riski. Hiyo ndio inakuokolea pale unaelekea.
Hapo ni kazi gani utapata 400,000? Ni kazi gani utapata upate hizo pesa? Na hii ni kitu kidogo tu kusema hivyo ndivyo, huyu mtu awekwe ndani, hii ofisa inaleta maneno mingi, sisi tubaki hapa tukaa vizuri.
Ni kazi tu ya mdomo. Watasema tu Langat yenyewe ni yeye alikuja akafanya mambo, akafanya 1 2 3 4.
Si unajua wewe ni mama mzuri sana wewe.
Kusema tu hivyo, hata unahitajika tu dakika 3 peke yake kusema tu hivyo.
Wewe ni mama mzuri, ukikubali tu hivyo maisha inabadilika. Usikuwe ati unaweka roho yako ikuwe ngumu, utapata wapi pesa? Wapi? Na pesa ziko hapa. Sasa ni wewe umekataa kuchukua, pesa zinatoka, zinarudishwa, hutaki kuchukua. Ni nini mama? Si tuweke hiyo ofisa nje. Ama vipi? Ama umesemaje? Tumgeuzie.
Tumuite tu aje, tumuelezee, useme sasa ile venye ilivyo, mwambie yenyewe kwa hivi na hivi na kila kitu tunakwambia tutakuprotect kwa jambo lolote lile ambalo litakufanyikia.
Msee.
So hakuna pale ambapo ati utakuwa na wasiwasi wowote ule. Na tena yeye bado hatakuwa hakuna pale ambapo anakuja kuingililia.
Ni kumwambia tu hii maneno iko hivyo. Ukatae venye anakwambia. Si tulikuwa na yeye nini nini? Wewe kataa mambo yake, fuata mambo yangu, mimi ndiye niko na faida. Mimi nakupatia deal, upate pesa, shida itoke, na maisha iendelee vizuri.
Aliwaambia niko na shida.
Nani hana shida Kenya hii?
Hakuna mtu yeyote mwenye huridhika.
Nani hana shida?
Ndio nikaanza na jina money is honey.
Money is honey.
Wazi hiyo maneno.
Pesa ndio kila kitu mama. Ukiwa na pesa mambo yote inaenda nywe, itakuwa sawa.
Na sio shilingi 10 ama 5. Ni pesa zina adabu.
Tena anasema anaweza kuongezea kagari kazuri. Unajua Duke, kale ka Duke. Hako ndiko anasema atakununulia wewe, ukikubali mambo yake. Anasema utawendesha Duke.
Haya, sasa akininunulia gari, maisha yangu itabadilika ama nitakuwa tu
Maisha yako anakupa protection.
Maisha
naendesha tu gari na hakuna kitu kingine
Hapana, kila mwezi watoto atalipia shule.
itabadilishwa na pesa.
Wewe atakutafutia nyumba mzuri, wewe kaa kutoe pale. Na kila mwisho wa mwezi atakuwa anakulinda vizuri. Ni clean deal. Utafaidika. Asiwezi kukuita pahali upate kitu. Mimi nakuitia mazuri.
By the way, hiyo deal yenu inakaa kuwa poa.
Good girl.
And in terms of health wise, you uniachie.
Matibabu daktari atakuwa anakupatia bure, hata mtoto akikuja anatibiwa hapo, hiyo yote itakuwa. Insurance utalipiwa wewe na familia yako yote. Mheshimiwa amesema hiyo mambo yote atasimamia.
Si basi tupigie huyo si nini? Simpigie tu. Hakuna shida, niko tuko pamoja na nyinyi.
Good. Sawa sawa. Sasa hiyo saa ndio inafaa apige. Hiyo ofisa ipige hiyo ofisa yuko tupatane na yeye. Hapo mfanye vizuri.
Lakini msio mnafanya hiyo kitu, hiyo si kitu vizuri mzuri
Niko busy kidogo.
Unajua ni kosa moja na kosa moja
Pesa moja. Na sasa vile
tunasema halifunzi mtu.
na ingine hata haikuwagi makosa.
Sasa sasa unaona wewe kwanza unajifanya wewe ni rafiki wa OCS.
Ni survival.
Mbona unamfanyia hivyo?
Ni rafiki yangu lakini sasa hataki nitengeneze pesa.
Tunasema jackpot kitokea usiachilie.
Kwani mshahara pale itatosha wewe? Si lazima tunatafuta hapa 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 ndio mambo iende.
Kwa hivyo mnakuanga wakora, ndio maana alikuwa anasema anaogopa watu, ana suspect watu, kweli imekuwa hivyo.
Sasa yule ofisa hataki tupate pesa.
Kwa hivyo hata ni wewe umekuwa ukitufuatafuata.
Kwa kusema ukweli, unajua hakuna aliyekamilika kwanza.
Hata yeye anaweza kuwa na mambo yake, bila hatujui.
Na mimi hadi malaika pia
Sasa mnajua mpaka OCS amefika pahali hata haniamini juu yenu.
Atakuamini, hii itakwambia, nitakuonyesha venye tambia yeye, atakuamini. Sababu hii maneno ukikubali utengeneze, ukikubali bora wewe statement yako ndio tu inamuweka hapa. Ukishasema alifanya hiyo maneno, yeye ana hata kazi anapoteza.
ndio unajua ukifika hospitalini akichukua enda achukue rekodi zote pale, zote ziko positive.
Zimetengenezwa, ziko sawa, rekodi zimetengenezwa vizuri, ziko sawa. Kwa hivyo huwezi ruka.
Na hata ndizo ambazo zilikuwa zimemwahi.
Sasa Wewe ni kukubali nini?
Na sio rahisi tena hata kuruhusiwa yeye mwanzo kwanza akiwa kibinafsi, sio rahisi.
Si mimi kwanza niende home alafu tutaongea baadaye.
Ah, utakuja tukionana na hiyo ofisa.
Eh.
Tukikuja kuja haraka haraka.
Sawa sawa.
Eh, usikae. Hiyo maneno ni mzuri.
Haya, bye. Sawa sawa.
Yes, Joyce.
Ofisa, tumepatana na wao.
Mmeongea nao? Eh.
Kai, hawa watu bwana. Lakini kwanza nimejifanya nimeingia box ya wao.
Umejifanya ama umeingia?
Nimejifanya, ai, siwezi ingia.
Usikuwa
Hapana, siwezi ingia.
Hmm?
Siwezi ingia.
Hmm.
Nimejifanya nimeingia box. Sasa tuko pamoja na wao.
Uliona ile nia wako nacho ni
Wanakaa wewe ushai kukaa ndani. Hata hiyo ofisa nilikwambia.
hata hiyo ofisa wangu, si ndio?
Si nilikwambia ni kitu mbaya. Kwanza hata yeye ndiye kitu mbaya kabisa. Si nilikwambia?
Lakini vile uliona ulisource information yote, yani hakuna, yani like hawakushuku kama tume
Hapana, hawakunishuku na hata hawakuona hii kamera nini. Hawakuona hii mic.
Hakuona hiyo mic.
Eh.
Okay. Sasa unaona ni kubaya. Nilikwambia hii shida. Sasa imagine sasa ushikane na watu kama wananifai that my colleague. Mtu mwenye namwamini.
Na nilikwambia mimi huyu mtu nakumshuku. Si nilikwambia? Roho yangu iko inanidanganya. Jota ni ananiambia si wachane na huyu mtu wa ofisa. Ananiambia niachane na wewe kabisa. Uwekwe ndani.
Sasa huyo jamaa atapoteza kazi yake. Na si mimi ndio namwachisha kazi. Unaona kitu iko? Si mimi namwachisha kazi. Huyo mtu atapoteza kazi. Na wacha nikwambie.
Na kwani huko unajua wanakuanga kimoja na MC. Huko hii msuspect.
Sasa hapana, unajua kuna ile kila mtu saizi, kila mtu ni mshukiwa. Yes, naweza sema hivi, lakini sija prove na hata amekaa kama ajali na hii kesi, yani like naniuliza tu maswali. Lakini kuanzia jana kuna venye nilimshuku, ananiuliza sasa, hiyo ulisema uko na witnesses. Au witnesses ni kina nani? Nikamwambia, hey. So like singerefeel.
Unajua kitu fani?
Eti uko na evidence gani ya MCA?
Unajua kitu fani?
Na hiyo evidence iko wapi?
Unajua wako na nani? Wako na yule daktari.
Wako na daktari?
Eh.
Na nilijua tu wanajua na jana.
Walikuwa na yule daktari. Wako na yule daktari.
Nikimwambia, nilimwachia nikamwambia daktari akupe simu. Nikapata wanacheza, kuna game wanacheza hawa watu.
Sasa daktari ananiambia ati maisha yake iko hatarini, ananiambia kazi yake itaisha. Sasa
Unaona vile watu wanashikana na machangi alafu aanze kusema maisha yake iko hatarini. Shauri yake.
ati kazi yake sasa ni ati kazi yangu ni yake ni kuisha inaisha.
Unaona yako ya zaidi vile iko hatarini.
Si ni wao wamerusha maisha yangu mimi hatarini.
Ndio ujue ni mbaya. Hata mtu kama MCA sasa mdanganya a whole professional doctor. Ha?
Aingie box. Lakini unajua ni pesa.
Mtu amesoma miaka 6. Sasa pesa, eh?
Pesa kwanza, hata wananiambia mambo na pesa. Wanaongea mambo na pesa.
Sasa sahii akiwekwa ndani juu obvious huyo license yake itaenda. Huyo atafanya kazi kwingine hii dunia kabisa.
Na watu wamenipima. Eh?
Nini sasa walikuwa nakuuliza?
Hawa watu, eh.
Jeez, wanataka aje?
Wanajaribu kuniambia ati nichukue hii pesa ati ndio tukuweke ndani.
Ehe.
Ati juu niko na shida sasa siwezi jisaidia, labda wanichukue pesa ndio nijisaidie.
Wanaona kama huwezi saidia, yani
Siwezi saidika pahali kwingine. Mimi nawaambia naamini tu Mungu, mimi siamini binadamu mimi.
so wanatumia, so they take advantage of your situation, eh? Like hauna pesa, sasa wanaona yani pesa ni kila kitu.
Pesa ni kila kitu.
Sisi tunafanya kazi na hatuna.
Na tunaamini tu Mungu.
Yani nikwambie.
Na Mungu anatenda na atatutendea.
So what you do, eh? Nenda. Nataka wacha nipambane. Nione vile itakuwa.
Ni sawa.
Eh, nitajaribu.
Acha niende nyumbani, niende nyumbani. Na si mic yako.
Patie mic yangu. And then asante.
Sasa utasikia vile vitu wameongea.
So umekubali. So in case anything, ukiona anything fishy, ukipigiwa simu just tell me, niambie.
Ni sawa.
Ni sawa?
Ni sawa.
Eh.
Lakini please security yangu ikuwe tu sawa.
Itakuwa sawa, lakini bora wasijue mahali unaishi.
Sawa.
Usikuwe umewaambia, wasikudanganye.
Hata si basi niwaambie, si watakuja kunimaliza.
Na uchunge sasa, chunga mtoto, take care.
Ni sawa, kwanza hata mtoto ndio.
Eh. Tutaongea.
Ni sawa.
Wacha nione kitu nitafanya.
Sawa sawa.
Eh.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me Eastern TV, bringing you the best from the streets.